So tuna changamoto nyingi sana. Mwanaume anadhani akikufurahisha kwenye mapenzi amemaliza. Anadhani akikupa pesa amemaliza. Lakini mwanamke ana mahitaji zaidi ya hela. Hitaji kubwa la mwanamke ni emotions, kusikilizwa. Na sisi hatujafundishwa kusikiliza. Unapojielezea anaona mnashindana. Nyamaza. Na ukitaka kukorofishana na mwanamke mwambie nyamaza, maana anataka aongee yaishe. Na mbaya zaidi, hata wanawake tulionao pia hawajafundishwa jinsi ya kuishi na wanaume. Haleluya. Biblia inasema mafundisho ya baba ni kama kilemba cha neema kichwani pako. Anaposema kilemba cha neema, maana yake yanafunika ufahamu wako na kukulinda na uharibifu.